Tunafanya kilimo kwa, nimeona huko kote tumeona watu wamelima sana, lakini hatulimi kisasa. Hivi mna maafisa ugani hapa? Yupo afisa kilimo anawasaidia
Anatusaidia, ukimhitaji anakusaidia.
mpaka umuhitaji, hatimizi majukumu yake.
Wengi na yeye ni mmoja, simtetei madhaifu, nasema hali halisi.
Sasa Loe, afisa ugani yuko wapi?
Wako kwenye shughuli za TASAF.
TASAF, mambo ya TASAF wanayafanya kwa sababu yana hela. Afisa ugani anatakiwa wapitie awaambie namna ya kulima yaani unaweza ukalima sehemu ndogo sana lakini ukapata mazao mengi kama umefuata taratibu. Tunaelewana ndugu zangu? Na mbolea mnaweka? Hamweki. Sasa mtapataje mazao? Na mbolea ndugu zangu imepunguzwa bei, ina 150,000. Lakini sasa hivi tunanunua mbolea kwa 70,000 kwa sababu ina ruzuku. Mama Samia ametoa nusu na wewe mkulima unatoa nusu. Tumeelewana ndugu zangu? Mungu atupe nini kama sio rais kama Mama Samia? Neema na nguvu. Sasa ndugu zangu, nawaomba kama ambavyo nimesema, tukiendelea kulima kienyeji hakuna mkulima atanufaika na kilimo chake. Tufate taratibu, tuweke mbolea huko maeneo ya wapi huko Mbeya, sijui Iringa, Njombe, wapi wanafanikiwa wakulima wao sababu wanatumia mbolea. Bila kutumia mbolea, kwa kweli ndugu zangu, hatuwezi kuvuka. Tutaendelea kulia, tutaendelea kulaumu, tutaendelea kuwa maskini. Lazima tubadilike. Na maelekezo haya yalitolewa na mimi nilijua kwenye kata hii mbolea zimefika, maana kata zote tulizielekeza mbolea ziende. Lakini kwa sababu na mheshimiwa diwani naye yupo, naye ataendelea kusukuma, maana wananchi wako hawa wakishiba wakawa na fedha ndio nao utatawala vizuri. Kwa hiyo jitahidi nayo kulisukuma hilo, tutakumbushana mwakani kwenye msimu ujao, tuanze mapema, mbolea ije mapema ili muweze kufanya kilimo chenye tija. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna uchaguzi serikali za mitaa, si ndio eh? Huyu bana hapa ameongea jambo zuri kabisa kwamba viongozi, inakuwaje kiongozi na anakuwa chanzo cha mgogoro? Lakini hao viongozi tunawaleta sisi wenyewe, uongo kweli? Sasa kwenye uchaguzi huu viongozi wale wote ambao mnadhani wamekuwa chanzo cha migogoro yenu, mwaweke pembeni, tafuteni watu ambao watawasaidia. Sawa eh? Na hakuna mwenye hatimiliki ya uongozi. Kila mtu ana haki ya kugombea, sawa, na kupigiwa kura. Kwa yeyote ambaye anadhani anaweza akawa kiongozi bora ajitokeze. Kina mama, kina mama oye! Kina mama siku zote ni viongozi wazuri sana. Kwa hiyo kina mama, ndugu zangu, nawaomba mjitokeze, sawa eh? Wakati ukifika mchukue fomu mgombee nafasi tofauti. Mama ndio mlezi wa kila kitu, sawa eh? Sijasema kina baba wabaya, kina baba oye, lakini kina mama viongozi wazuri. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, twende tuchukue fomu mgombee nafasi tofauti ili tuweze kusaidia jamii zetu. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana sana kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Tuendelee kuishi kwa usalama, tuache kujichukulia sheria mkononi, tutawafunga. Sawa eh? Tumeelewana vizuri? Sasi loe. Asanteni sana na Mungu awabariki.